Wakati Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano ikiomba kuidhinishiwa kiasi cha shilingi trilioni 4.5 kwa ajili ya kutekeleza shughuli zake kwa mwaka wa fedha 2017/18, kambi rasmi ya upinzani bungeni imeonyesha wasiwasi wake kuhusu mradi wa ujenzi wa reli, ikiwa ni pamoja na kuishauri serikali kuwa makini na utekelezaji wa vipaumbele vyake. Haya yamebainishwa leo na msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni kuhusu wizara hiyo, James Mbatia, katika hotuba iliyosomwa na mbunge wa Momba David Silinde.
Umesainiwa mkataba wa shilingi trilioni 2.8 wa ujenzi wa reli ya Dar es Salaam Morogoro, zote zikiwa ni fedha za ndani kama Mheshimiwa Rais alivyosema. Lakini vile vile rais huyo huyo amesema Waturuki ndio watakaojenga kwa fedha za mkopo. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inataka kufahamu ukweli ni upi juu ya fedha zitakazojenga reli hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, awali Watanzania tuliaminishwa kuwa reli hii mpya itajengwa na Wachina kwa kutumia mkopo kutoka Exim Bank ya Uchina. Tanzania ilituma timu ya viongozi Uchina akiwemo rais mstaafu wa awamu ya 4, waziri wa ujenzi, na timu hiyo iliporudi tuliambiwa China imekubali kutusaidia na hatimaye kipande hiki cha Dar Morogoro kitajengwa. Ilipotangazwa makampuni mengine ya Kichina yalichukua vitabu lakini hawakuvirudisha. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi sasa reli inajengwa na kampuni ya Kituruki kwa mkopo wa mkataba wa miezi 30 mpaka kukamilisha. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inataka serikali iwaeleze Watanzania nini kimetokea kwa mkopo uliokwisha kukubaliwa kutoka China. Ikiwa serikali inakusanya mapato hadi kuvuka lengo lake la ukusanyaji na ikiwa taifa limejiwekea mpango wa maendeleo wa miaka 5 ambapo uliidhinishiwa na bunge lako tukufu, na ikiwa serikali pamoja na kukusanya mapato kupita lengo la ukusanyaji waliojiwekea, lakini bado fedha kwa miradi ya maendeleo hazipelekwi hata nusu. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inaishauri serikali kuwa makini na kutekeleza vipaumbele kama ambavyo vimepangwa na kuto kutekeleza mpango wa taifa. Maana yake ni kwamba bunge lako tukufu lilitumia rasilimali fedha na muda kama kivuli tu, huku serikali ikifahamu kuwa mpango huu hautekelezeki. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inaona ipo haja ya kudurusu mpango huo kama unatekelezeka. Pia kuna haja ya kuwepo kwa sheria mahususi ya kusimamia mpango huo. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali kulieleza bunge lako tukufu: mosi, sababu zilizopelekea wizara hii kushindwa kukusanya mapato yake kwa mwaka wa fedha 2016/17 zaidi ya nusu ya matarajio ya makusanyo waliojipangia kukusanya kutoka vyanzo hivyo vilivyoorodheshwa sasa. Pili, serikali iambie bunge lako tukufu ni mikakati thabiti ipi na endelevu ambayo wizara hii inakuja nayo ili kuhakikisha makadirio ya makusanyo yanaongezeka badala ya utaratibu wa sasa wa kuongeza idadi ya fedha tu kwa mikakati ile ile na vyanzo vya mapato vile vile bila ubunifu wowote unaoongezeka, ikizingatia kwamba vyanzo vya mapato vya idara ya utawala na rasilimali watu, idara ya huduma za ufundi na idara ya management ya ununuzi na ugavi vyote kwa pamoja vilishindwa kukusanya hata nusu ya makadirio kwa mwaka wa fedha 2016/17. Tatu, kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali kutoa ufafanuzi wa sababu ya utaratibu wa kuongeza takwimu kwenye bajeti, huku ikijua kabisa kwamba hakuna uhalisia wowote baina ya namba kubwa za takwimu zinazoongezwa na au kutajwa na uhalisia wa makusanyo ya mapato. Je, kufanya hivyo kuna maana nyingine zaidi ya kuwahadaa Watanzania na wananchi kwa ujumla?